KASACO TV, we make it happen.
Hii ni Sevu Stadium na kama unavyoona hii ni Club United sasa ambao wanatimua vumbi sasa kwenye uwanja huu wa zone ya 14 ambako kunapigwa mechi ya mwisho kabisa ya hatua ya makundi, kundi ambalo ara ya kwanza wanaliongoza mpaka sasa hivi, na nafasi ya pili inachukuliwa na Club United na Power Boys kwenye suluhu hii bado ya tasa wana pointi 2 na Simba ABE bado wao wanabakiwa na pointi 1 na tayari wameyaaga mashindano ya Kasako ya pili. Anacheza Kolo Saidi, jaribu kumwekea mchawi Doku. Deo tayari amecheza, jaribu kumiliki kabumbu vizuri. Aidan anacheza pembeni kwa Martin. Martin levo vizuri kumtafuta Ezenga. Ezenga anajaribu kukimbia na kabumbu, anaweka katikati. Fanuel anakataa na itakuwa ni kona ile. Pata kona ya kwanza ya mchezo timu ya Power Boys. Anaenda moja kwa moja jezi nambari 11 mgongoni ambaye ni kijana Lieve, mmoja kati ya wachezaji ambao wanakuwa mara nyingi wanacheza kwa utulivu, lakini pia bado hawajawa na mafanikio yote kwenye ligi hii ya Kasako Cup ya pili, lakini pia kwenye kundi hili. Cheza katikati kule Lieve, weka goli kule nje. Ilikuwa inajaribu kutafuta engo, lakini siku zote unaambiwa kisicho risk akiriki ya kuelekea upande wa timu ya Club United. Jezi nambari 11 mgongoni Lieve kwenye nafasi ya kucheza kona ile, anambembeleza katikati kule, cheza vizuri sana Man Phineas yupo chini, jezi nambari 6 Aidan. Hatari Aman Phineas kwake Andre, ila katikati vizuri, jaribu kucheza uwezo, lakini kucheza Deo uwezo tena bara na mali ile, ila katikati jaribu kuondoka, cheza Leve Claude, cheza katikati vizuri Gast Andre amewekea vizuri, Doku yuko mbele, Deo anakataa, Gist Khan Oswa Saidi sasa Clovis aweka katikati kule, anakataa tena Deo, cheza Fanuel Deo tena anacheza ndivyo sivyo, Kasusula na ni foul. Amachia Martin. Martin anacheza katikati, Faume Andre cheza vizuri sana Andre anacheza katikati, anakataa F1 Nahoza sasa Cloud amecheza ndivyo sivyo Andrew, na tayari refa amesema ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Club United. Ambia Nahoza Cloud simama na fair play iendelee. Lieve sasa kwenye nafasi ya kucheza free kick, anacheza katikati, Mfaume anakataa, jaribu kucheza Aidan. Aidan anapenyeza, anakutana na Mfaume, tayari amefanikiwa kwa Kolo Saidi.
Ameucheza lakini position ya kucheza mpira ilikuwa sio hivyo. Mchezaji Zenga na yupo chini, wanamwangalia kwanza, je, usalama upo? Utaweza kuendelea? Aidha waitwe madaktari sasa wa timu. Kwenye nafasi ya free kick tena Nilieve anaocheza moja kwa moja katikati kule, Amani amecheza vizuri sana golikipa Amani baada ya kushindwa kumiliki mpira akajogea kwa spidi. Ombeni Nahoza anacheza katikati kwa uwezo, Saidi kwa uwezo tena anamwekea moja kwa moja jezi nambari 5 mgongoni Hamza yuko mbele, lakini kashaucheza tayari Deo, na itakuwa ni kona ile. Beki wa mpira Deo anaonekana kucheza mpira wa kutosha hapo kwenye uwanja wa save. Umahiri wake, utulivu alionao unaonyesha kwamba yeye ni familia ya soka. Saidi Clovis cheza Ombeni, Jeremy Doku anaukosa. Ilikuwa ni nafasi ya wazi, lakini alicheza ndivyo sivyo alivyojaribu kuchop. Ezenga anacheza, anakataa. Hamza mwachia Oswa, anacheza vizuri tayari. Kan Oswa kwa Doku, Giste Kan ondoka Oswa ameudaka tayari. F1 Mwanza Kasusula aucheza Deo F1 aucheza tayari Deo tena kwa kumtafuta Aniset, poteza mali ile. Andrew amwachia Aidan, amewekea moja kwa moja Aniset, anacheza tena kwa Aidan, cheza sifuri kwa Lieve, Fija Kabombo ila katikati ile anakataa Kasusula. Martin sasa Ezenga Fanuel Doku Kasusula cheza vizuri sana Uwezo Deo anakataa. Martin amechukua mali ile. Augustin Khan ajaribu kucheza jezi nambari 14 Aniset, lakini tayari amejenga banda na itakuwa ni offside. Fanuel ameanza tayari kwake Uwezo, Deo anakataa. Cheza vizuri sana Martin Aidan F1 Fanuel anakataa. F1 bado anashikilia mali ile, acheza vizuri kwa Martin Lieve ya katikati kumtafuta F1, anafanikiwa F1, cheza kwa Lieve vizuri, kabumbu inakubali ile, anakutana na Andrew na amecheza ndivyo sivyo Festus. Itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Power Boys. Na uanza tayari katikati, Auguste Khan anaucheza wa mbali, lakini Finiasi Amani tayari ameushika na ameuanza moja kwa moja kwa Oswa katikati vizuri kwa uwezo.
Hamza amepoteza. Martin anamwekea Cloud. Mali imekuwa yenye spidi zaidi. Mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Club. Fanuel amewekea vizuri Mfaume anaucheza, anakataa Deo Ezenga Kasusula Oswa, mali bado inaishi, ficha mali vizuri Doku acheza vizuri kwa Kolo Saidi, leo anakataa Oswa Doku cheza kwa Kolo Saidi, lakini alikuwa kwenye position ya offside na akauacha. Ezenga chezewa mazambi na Omari hatari, jaribu kupitisha Kan Andrew anakataa, cheza V1 Oswa Kasusula weka katikati, poteza ile, anakataa moja kwa moja Lieve Mfaume cheza ndivyo sivyo, Kani yuko mbele, cheza vizuri sana golikipa Man, cheza ndivyo sivyo Cloud. Mfaume amemchezea mazambi tayari. Mfaume ondoka na kabumbu. Hamza cheza kwa Mfaume ya katikati kwa Doku. Saidi anachezewa mazambi na Vianney, yupo chini bado. Clovis Saidi, Clovis na ameinuka tayari nyuma ya kabumbu. Mfaume aucheza kule, picha ile kashafika tayari. Ani Said jaribu kucheza kwa Lieve, kabumbu bado inaishi, cheza vizuri sana Uwezo, mali mezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Power Boys. Sasa Lieve arusha kwa Ani Said, anapoteza, cheza katikati vizuri Uwezo amewekea Ombeni. Ombeni atafuta njia hapo hapo, amezama nao nje, na utakuwa sasa ni wa kuanzisha mita 6 zile. Auguste Khan amewekea Aniset, anacheza katikati ya Aniset, anafuata Auguste Khan, lakini enda ndivyo sivyo, na tayari wameanza.
Omwilola vile. Tena nisanga.
Oswald anaucheza vizuri kumtafuta mchawi Doku, lakini umetembea zaidi ya mipango na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Power Boys. Ezenga anakataa Kasusula, Saidi kwa Oswa, weka katikati Ombeni, jaribu kucheza Kolo Said, cheza vizuri sana Clovis, na Jile golikipa ameutuliza na ameamrisha tayari. Kasusula tena Andre Fanuel Saidi Clovis weka katikati vizuri, Deo ameutoa nje, utakuwa ni kurusha sasa kwa faida ya timu hii ya Club United.
H ya tatu. Arusha kwa Ombeni. Andre anatoa krosi yenye madhaifu zaidi na kabumbu itakuwa ni goal kick. Leve Kasusula Oswa anaupisha Kan, cheza vizuri Kan. Faume kwa Doku, mekea vizuri Saidi, Barikiwa tari Saidi, cheza kwa Doku. Oswa mwaga maji katikati, anakataa vizuri Teo Leve Amsa Andre, cheza kwa Ombeni. Ombeni cheza vizuri pembeni kwa Andrew, anajaribu kuingia kwenye box. Andrew Kibendera amesema ni foul kwenye nafasi alochezewa mazambi Andre. Ni nafasi ambayo si nzuri zaidi kwa usalama wa timu ya Power Boys. Tayari kijana anaitumia mguu wa kushoto vizuri na nahodha wa mchezo jezi nambari 10 Ombeni ameshajipanga na tayari amezihesabu hatua 7 kwenda nyuma. Ombeni
Ligi kubwa ya Afrika.
aweka chini Gilles, weka pembeni, cheza vizuri sana Kasusula, weka katikati, akataa Deo F1 anajaribu kucheza na anaukosa. Ombeni cheza vizuri Hamza aweka katikati nje, ameanza Leve ya katikati vizuri kwa Aniseit Kan, cheza ndivyo sivyo Cloud Andre habari hatari Hamza Kolo Saidi jaribu kucheza ile offside, jaribu kucheza Dok Leve acha vizuri sana Andrew Uwezo Saidi Clovis cheza vizuri sana kwa Uwezo Levo katikati, kabumbu inapita, cheza ndivyo sivyo Ezenga Doku kwenye box anajaribu kucheza kule nje, anaanza tayari Jean kwa Leve anakataa Mfaume Festus kwa Cloud Festus anaweka mbele kwa August Kan. Kan August anampita vizuri Fanuel Augustin Fijamali ile vizuri ya kucheza katikati, lakini Phineas Amani ameanza pembeni tayari kwa mzee wa kuvuruga Said. Ficha mali vizuri Hamza Doku Anakataa Deo. Kasusura gonga kofi biriani. Doku jaribu kucheza, poteza mali ile. Ani Sage amewekea vizuri Martin, cheza kwa Lieve, anaucheza mbali kule lakini off target.
Akina muri bajyanye.
Amani Phineas golikipa wa pili wa timu ya Club United tayari ameanza kwa Mfaume, cheza pembeni, Ezenga anapisha, cheza vizuri sana Uwezo Saidi Clovis, weka katikati pale, wachache kwenye box. Leve anatoa pesi maharage kweli kweli na kabumbu imezama nje. Andre Fanuel ila katikati anajaribu kucheza Vianney, poteza, cheza Oswa Jile anaucheza nje, takani ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Club United. Andrew kwa Kasusula jaribu kupiga chenga Andre, lakini kaugonga tayari Lieve. Sha vizuri kwa Saidi Clovis, anamwaga maji katikati, Clovis nje. Ni goal kick tayari na Jile golikipa ameweka chini na uanza kwake Cloud, poteza mali ile. Ombeni Saidi Clovis anakataa Deo Martin anacheza kule Mfaume Auguste Khan Kani tena Fiwana anatoka naoza Cloud na nafasi yake moja kwa moja itachukuliwa na Melkiad. Anaingia sasa Melkiad. Ameanza Deo. Kabumbu bado inaishi, imetoka nje tayari.
Maana tushafunga hakuna kutoka ulikuwa kiatu.
Anaweka chini jile na Chari Klolo Saidi Festus Melkiad naoza poteza mali ile. Melkiad tena kwa Festus, cheza Andre Zashe sasa anacheza ndivyo sivyo. Doku sasa mchawi Andre Zakayo tena geuza upande wa pili, Liverpool pass kwa Oswa, anamwaga maji katikati, cheza Doku, anao Gilles alikuwa amecheza kichwa cha kubembeleza, lakini kichwa hakina macho brother, na kichwa hakiwezi kuamuru kabumbu iwekwe hapa. Anaanza tena Gilles, anakataa Mfaume, ameunawa. Cheza ndivyo sivyo. Omben, moja kati ya nafasi ambazo zinaonyesha dakaje nzuri kweli kweli. Na refa anamwambia ule mkono umeenda takriban mita 1.5. Martin nawaza Martin Aniset Naoza Merkiada anajaribu lakini off target. Kabumbu itakuwa ni goal kick na itakuwa ni ya kuanzishwa na golikipa Amani Phineas, na imeanza pembeni kwa Mfaume, anacheza kwa Hamza. Hamza anacheza katikati tena kwa Mfaume, cheza vizuri sana kwa Fanuel, anaweka kwa Saidi Clovis, Augustin Khan, cheza vizuri kwa Martin, anaweka katikati, anacheza tayari Kasusula, cheza vizuri sana kwa Saidi Clovis, Levo kwa Andre, anacheza vizuri kwa Ombeni. Ombeni anamwekea vizuri sana Oswa, anaweka shuti kule nje. Jaribio ambalo lilikuwa ni nzuri kweli kweli, lakini alikulenga goal na kunako ni pale nafasi ambazo wote tunatafutia ni kufanya confirmation ya Makira, lakini ilikuwa ni jaribio nzuri kutoka kwake jezi nambari 5 ambaye ni Hamza. Anaonekana kwa kijana mchangamfu kweli kweli na anafanya kutosha. Ameanza Deo, akataa Mfaume, Zakayo Naoza, cheza tena Ben Mfaume kwa Oswa, Oswa kwa Kasusula, Kasusula anamwekea tena Hamza, Mfaume, Saidi Clovis, mali na kubali ile, anamwekea mchawi Dok offside.
Oh no, ngere ko tompika masimu.
Alikuwa tayari amejenga banda Omari na tayari ikani offside. Kwanza Deo Tari Kasusula, Omari cheza vizuri sana Zakayo Deo cheza katikati, ana Augustin Khan ficha mali ile, shikilia Kabombo Oswa ameanza moja kwa moja kwa Hamza. Hamza relax kweli kweli, uwanja ni babake sasa. Mfaume jaribu kuondoka na kabumbu, lakini amechezewa mazambi na Nahoza Merkiat. Mwambia rudisha kabumbu nyuma. Nyuma ya kabumbu sasa ni Mfaume. Matokeo yakiwa bado ni 0-0. Cheza Deo Vianney anauokoa, lakini pia Hamza anakutana na The Ben na tayari amecheza foul. Alita katikati kumtafuta Festus, anaukanda vizuri sana Oswa, jaribu kucheza Vianney, ni Anisai dakika jana ndivyo sivyo. Kani Augustin Mfaume pisha vizuri kwa usalama zaidi, na ameanza moja kwa moja kwa Phineas. Aucheza tayari Ferreira mkanga vizuri, Andre Ombeni cheza ndivyo sivyo. Kasusula anaingia vizuri sana Hamza, weka goli kubaya, alipokea pesi biriani kweli kweli, pesi ya uhakika. Hamza akasema mimi naishi huku, mimi naishi huu upande brother. Golikipa Shil alijaribu kufuata kabumbu ile, lakini Utavunjika nyonga brother, familia inakutegemea. 1-0 kwa faida ya timu ya Club United. Sasa kipindi cha lala salama kinakuwa salama zaidi na kitamu upande wa mashabiki sasa wa Club United. Total point 7 points equal to R1, different of goals R1. Kwa matokeo haya pointi 7-7, lakini tofauti imekuwa ni goals scored, all scored goals. Mashabiki wamepata raha kweli kweli. Hizi ni nafasi ambazo Club United walikuwa wanazitafuta kwa udi na uvumba, na hizi hapa sasa zimeanza kuonekana. Siku zote mkulima hakosi, lazima mwaka mmoja tu mazao yatakubali. Nilikuwa sijamaliza kusema sasa hivi kwamba matokeo ni 0-0, na sasa hivi sasa 1-0 sasa kwa faida ya timu ya Club United.
Matangazo hakuna yaona. Mbona ina nguo tunzo hiyo. Naka vile tunzo ya best
Wamesalimu amri na tayari wamerudisha kabumbu kwenye senta. Wamesema sisi tuko nyuma na tumekubali kweli kweli kuwa nyuma. Naoza Merkiad anashangaa tu.
Walo perform ela Bembe Festival action walo perform bala a ete ala
Wameanza kusalimu amri na tayari kabumbu imerudishwa katikati. Cheza vizuri Kasusula. Hamza cheza Said Kasusula tena anapisha vizuri mchawi Doku anaingia kwenye box na tayari walisema kwamba alikuwa offside. Tafsiri ya line 1 imesema ombeni jezi nambari 10 tayari alikuwa amejenga banda na ikawa offside.
Tuzo za huu mwaka brother. Tuzo za huu mwaka hatuachani.
Wameanza tayari. Leve anacheza Mfaume tayari, kandanda inatembea ile na ameutuliza vizuri kwa utulivu wa hali ya juu ya katikati kwa Fanuel, na amemkaanga pale pale, amemwambia hujaiva brother, cheza na huku. Zakayo Naoza amekuja kuvuruga mipango kabisa ya timu ya Power Boys, na moja kwa moja anamwekea Hamza Doku, cheza vizuri sana Doku, ondoka na mali, acheza vizuri sana katikati, Oswa amekea Doku, lakini golikipa Gilles anawalaumu mabeki na anasema mabeki, kazi gani mnafanya? Mbona kama mnajitoa tayari moja kwa moja kwenye mchezo. Sabu ya pili sasa upande wa timu ya tatu sasa upande wa timu ya Club United. Anatoka Omari Mchawi Doku na nafasi yake moja kwa moja itachukuliwa na kijana Petro ambaye ni Peter kwenye lugha zile za Kimombo. Acheza Leve, anakataa Fanuel, cheza ndivyo sivyo Martin, tulia vizuri Deo. Deo anacheza vizuri sana kwa control ya hali ya juu. Amekea Lieve, cheza vizuri sana Lieve, ondoka na kabumbu ile. Festus anapoteza, anampa Fanuel, cheza vizuri Deo. Kasusula, Dekaka, Juma Mboyogo, Zashe, Dekaka tena, weka katikati kwa Hamza, mfungaji wa bao Hamza, levo katikati, jaribu kucheza Zeben, kabumbu ni kona sasa ile.
Ni spidi kweli kweli baada ya timu ya Club United kumuingiza tu nahodha Zashe, wamekuwa wenye mafanikio zaidi, na the way anavyofanya dribbling zinaonyesha kwamba safu ya ushambulizi ilikuwa bado haijakaa vilivyo kwa ukosefu wake. Na Zamza mpaka katikati kule, hey! Megonga mwamba ile. Melkiat cheza ndivyo sivyo. Mfaume akimchezea nahodha Melkiat. Refa anamwambia Lieve uweke hapa. Ameanza tayari Festus amekutana na Fanuel na amecheza kwa Andre, weka katikati pale, acha vizuri sana Hamza jaribu kucheza kwa Kolo Saidi, lakini kaza ndivyo sivyo. Martin cheza katikati kule, jaribu kucheza Aidan, picha sasa, tuliza kabumbu ile, na anacheza kwa utulivu kweli kweli kumtafuta Fanuel Saidi, baba mzazi, mali nakubali ile. Baba anawambia na wakaanga mpaka kusini, cheza ndivyo sivyo. Melkiad amekuwa na wivu wa kucheza baada ya kona, anacheza Said, wanaitwa madaktari wa klabu. Saleve Sergio Ramos anakosa, anacheza Oswa Andre, cheza vizuri sana Andrew Fata Mali Aniseit Aleka Makolo Juma Mboyogo Lieve amechezewa ndivyo sivyo, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Power Boys. Arusha Melkiade amechezewa madhambi tayari na Andrew, na tayari purukushani zimeanza kati ya Andre na Melkiad. Wanaonyesha wote wawili kadi za njano. Amepigwa kadi ya njano Melkiad, lakini pia Andre Kilala. Lieve anaucheza kule Sergio Ramos, Talcon jaribu kupiga chenga vizuri, Aidan Fata Melkiad anachezewa mazambi tayari na Oswa, free kick. Anaonyesha kadi nyekundu Andre Kilala baada ya purukushani kati yake na Melkiad, na tayari ni kadi nyekundu kutoka Andre Kilala moja kwa moja.
Yaani omona wochu ata yale ya ndo anapiga rushi. Ata kilala ya tapela nsumbu walo. Tamushi mila. Pole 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 pole.
Ambia kwamba vizuri sana kwa ukumbusho, lakini pia muda tayari iliyocheza dakika ya 90 ya mchezo huu wenye spidi na mchezo bora kweli kweli ambao tumeshuhudia Lupaso Football ya uhakika ikiwa inachukua sehemu yake leo, na Kabumbu ipo kwenye nafasi ya free kick. Nyuma ya mpira simama Leve. Mtari refari aja katikati kule, anakataa tena Fanuel, cheza kule, anatoka na Kabumbu. Zakayo naoza acheza kweli kweli katikati, Zashe jaribu kupiga chenga, amekutana na Deo, cheza pesi, ndivyo sivyo, offside tayari ya Saidi Clovis. Tayari zinaongeza dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo huu wenye ubora kweli kweli kati ya Club United dhidi ya Power Boys. Augustin Khan, Martin Festus, chukua Oswa, anacheza tayari Dalcon. Anacheza katikati kule, anacheza Saidi Clovis na wameutoa nje. Ameanza Leve, anacheza Leve Martin kwa Melchior Fanuel, cheza vizuri Dalcon, cheza Sergio Ramos kwa Saidi Clovis. Clovis anamwekea vizuri Peter na golikipa Gilles anaufanyia vizuri zaidi. Usalama umetanda kweli kweli. Acheza tayari Martin. Dakika zote 90 za mchezo zimetamatika hapa kwenye uwanja wa Club United. Timu ya Power Boys wakiwa wanayaga mashindano moja kwa moja. Club United imechukua nafasi ya pili kwenye kundi hili ambalo ara ya kwanza ndio wameliongoza hili. Hii ni Kasaco TV Cup. Hii ni Kasaco TV. Captain El Milagroso ni Delo Pape Bashilong. Nipo na Johnny Robert. Like, comment, share na kusubscribe channel pendwa yako ya Kasaco TV kwa ajili ya kupata update kila siku ambayo labda leo itakuwa ni yenyewe.
Kasaco TV, we make it happen.